Welcome back to Havana Media. My name is Boniface Owino, and as usual, I'm going to be your host for today. I think our president has got a very big problem. Let me start by saying that. Because I've been trying to look at what William Samoei Ruto has been doing for the past 2-3 weeks. This guy has a very big problem that I don't know whether he has a psychiatrist or he has a therapist that can maybe can advise him or can maybe can take him through the class or everything, anything that can really help him. I don't know. Tell me why the president goes to Murang'a, the president goes to Embu, the president goes to Kisii, the president goes to Nyamira, and ends up launching things that does not exist. The president decides to go to the house of a woman to take tea. The president goes to launch a posho mill. Tell me why. You know, what I expected from the president, okay, it is not bad. It is not bad to walk all around. But now the biggest question is, where are you going to as you are walking? As you are walking, what are you going to do where you are going? What is your main purpose and your main agenda? You know, how can the president go and launch a posho mill? And then you are there, you are there at the posho mill, you are laughing with the woman. You know, so, some of the things that these guys do, I think they normally think that it's a way of humbling themselves, but it's one of the ways that they use to embarrassing themselves. Because the president has really embarrassed himself and has embarrassed
Unatumia mafuta?
Nilikuwa ninatumianga mafuta, nikakuja nikapata niendesha vizuri. Hasara yenye nilikuwa ninapata kwa hii kisiagi ya mafuta, wakati bei ya mafuta inapanda juu, na mahali tunatoanga ni mbali huko Kisii, transport, ukikaa chini ukianza kupiga hesabu maneno, na wateja walikuwa wanakataa, unga yangu inanuka mafuta, hawataki, wanaitita. Ndio tunakamulia mafuta na hapa ndio hii ndio piston. Sasa kugusa hivi lazima.
Bali hapo mheshimiwa, kushukuru na shukuru sana, tunaona vile iko. Mama anaendelea.
Sasa karibu rais.
Sasa umepanga hii ingine.
Hii ingine imekuja kwa sababu ya stima, tunashukuru sana.
Nimepanga
Ehe.
Karibu rais. Sasa nikajikakamua ile yenye ninakama kidogo kidogo, nikachanganyana, nikanunua ya stima. Ilikuwa inakaa hapa inangojea stima.
Ulikuwa unangojea stima.
Sasa nimefurahi, nimetoka Unlock, nimepita digital. Sasa nataka tupime na wewe hapa hivi.
Haya.
Haya,
Hapo.
Hawa ndio wateja wangu. Ninataka usiachie na wewe. Nice.
Unga ndio hii.
Very good. Yes. Test unga.
Nashukuru.
Yeah, look at that.
Kazi nzuri unayofanya mheshimiwa.
Smart. Smart sana as a whole.
The nation. This thing goes viral. I had people from China talking about it. They are also launching their own things simply because of what they are seeing Kenyan president doing. Right now, even Kenyan people are even, someone is launching, a baby was born, a baby born after 9 months. Now the father is launching the baby. So it's like a fun. It's like fun, you know. At least that one of a baby born, it's a new thing. But now tell me why the president goes to a woman's house, sits down, takes tea with the woman.
Very good.
Asante Rais.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio boma.
Ndio boma.
Ehe. Very good.
Nimefurahia na kuona kwa TV.
Mimi sasa ndio nimefika.
Lakini leo nimekaa na wewe. Asante.
So mimi nimeshukuru sana Bwana John.
John.
Asante.
O
Uhuachi Onchagwa.
Onchagwa. Bwana John Onchagwa. Bas, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo.
Karibu.
Na asante sana kwa kunikaribisha kwako.
Asante.
Ni mahali mzuri sana. Mpango yetu sasa kwa hii mwaka moja tunataka kuunganisha watu 300,000 kwa mambo ya stima. The next one here.
Okay.
Hapa Kisii tumepanga watu 31,000. Unajua moja ya hiyo watu ni nani?
Hatujajua.
Ni mimi, ni sisi hapa. Ndio sababu tunafurahia hivi.
Ni huyu John. Na mama.
Na mama.
So, sasa watu almost 30,600 watapata stima hapa Kisii kama vile wewe.
venye Nimepata.
So, ilikuwa lazima ujulikane, lakini sasa hii stima kwa hii kijiji yenu hii hapa Bogita, hii wapi hapa kijiji Bogita.
Bogita ndio Bogita.
Sasa hii Bogita hii kijiji yenu watu 169 households watapata stima kama vile wewe.
Okay, asante.
Tumeweka pesa hapa milioni 14 ya kuweka hii kijiji yenu stima. Na Kisii mzima vile nimekuambia tumeweka karibu shilingi bilioni 2 ya kufanya hiyo kazi. So hiyo ndio kazi tumefanya. Sasa stima utakuwa nayo nyumbani, itakusaidia kucharge simu, itakusaidia kufanya mambo mengine na kusukuma Kenya mbele.
Yale mafuta nilikuwa nasumbua kununua kila mara. Sasa sitanunua. Hiyo nitashukuru sana.
Na unajua tumesema hii stima kila mtu awekewe bila ya kuulizwa pesa. Hakuna malipo utaitishwa. Kuna mtu amekuitisha malipo?
Hakuna.
Sasa ni bill tu utangojea ya ile ya kutoka Kenya Power. Sasa ukiona bill unalipa hiyo bill.
Unalipa.
Mama
Mama Kefa.
Mama Kefa.
Mama Kefa. Kefa mwenyewe ako wapi?
Kefa na ndugu yake pia hapo. Sasa ni kuhustle sana. Hii jina hustle naona inaendelea kufanya kazi.
Osha gavana wako.
Sasa mheshimiwa, yaani tunaomba sasa venye umefanya hivi.
Yes. Okay. Acha mama afanye mwenyewe.
Sasa watoto nimesomeza vizuri.
Baba.
Lakini sasa sijaona kitu.
Kazi ndio imekuwa.
Jamani, chenye Mungu amepanga tushukuru.
Haya.
Ni kweli.
Haya. Karibu chai.
Sasa mheshimiwa, wengine niko nao secondary. Sasa naona hii nini imetoka? Kipara kimetoka, hata sina hata maziwa ya ng'ombe sijaiona.
Unaona Unaona hata yangu imetoka.
Kwa sababu ya shule. Yako afadhali. Hii imekuwa zaidi.
Yako afadhali.
Yako afadhali. Sasa mimi nazeeka nikiwa mtoto mdogo. Jamani sasa.
Uko na miaka ngapi?
Mimi sasa niko na 49.
49. 49. Kumbe
Sasa mtoto kama huyo akisaidiwa, Nitashukuru sana.
mimi nakushinda na kama Mimi nakushinda na kama miaka 8 hivi.
Si unaona sasa? Kubwa ni mtoto. Nalala nikiwaza. Huyu mtoto huyu.
Tapangana naye. Ako wapi sasa?
Ako Nyeri. Anaso tu.
Anaso.
Your Excellency, I remind you.
Ameingia kwenye. Nasikia ni karibu. Sasa kijana.
Sehemu za Kirinyaga. Kirinyaga huko.
Kirinyaga.
Alisoma Kirinyaga?
Alisoma Embu.
Embu University.
Akatoka 2021.
I've started by saying that our president, William Samoei Ruto, has got a very big problem. Because the things that are not even done by the MCAs, an MCA cannot go to a woman's house in the village, sit down, take tea with the woman, tell stories, and then walk away. But now the president, all the way from the State House. Sometimes I've said that we may think that there is a way of maybe you are showing that you are humble, but you are embarrassing yourself. There are some of the things that once you are in a certain position, you are not supposed to do. Like, for instance, you are the president.
You have a lot of people on the ground. You have MCAs, you have senators, you have governors, you have MPs, you have the PSS, you have the CSS. These are the things that are supposed to be done by the PSS, by the CSS, and then they bring you the report. You don't need to go to the village to talk to them, to do at you want to see them, and then you make fake promises. The worst thing is that you're doing this and then you end up making fake promises. And I want to say this for free. I would like to say this, that if there is a CS that is under a lot of pressure, that is going to face the music, let us even leave alone the treasury. That is John Mbadi. Opiyo Wandayi, people did not see this coming. But Opiyo Wandayi is, William Ruto is putting Opiyo Wandayi in a very tight corner. That it will be very difficult for Opiyo Wandayi to come out of that corner. Why am I saying this? Right now, the president is walking all over the country, launching electricity, saying that every village, every home will have electricity. And then the person that is supposed to do that is the Minister of Energy. Who is it? James Opiyo Wandayi. At the end of the day, the president will not fund all this, will not give funds to do this. There are fake promises, that there are promises that are normally given every now and then, every now and then, and then they fail to be accomplished. And now the people blames the president. But this time round, what the president will do is very simple. Sorry. What the president will do is very simple. Opiyo Wandayi is there. He has been working. The president went to Kisii. He promised them electricity all over the village. He went to Nyamira. He promised them electricity all over the village. He went to Embu, the same thing. He went to Nyeri, the same thing. He went to Meru, the same thing. Electricity all over the village, and every homestead should have electricity. I want to ask you, you are telling us that you are going to give us electricity. You are not giving funds that are supposed to do this. Who do you expect to be blamed? Because at the end of the day, you will withdraw from these problems and you will say that Opiyo Wandayi was in that position and he did not do that. So James Opiyo Wandayi, please, this guy is putting you in a lot of pressure, a lot of trouble that it will be very difficult for you to get out of. I don't know what to say, but if I were, I don't, if I were Opiyo Wandayi, I really don't know what I could have done. But the problem is that we really love power. These guys love power. I really like the approach that Ali Hassan Joho is taking, but now this one of Opiyo Wandayi is the one that has got a problem. Because the president is promising people things that he knows will be very difficult for him to achieve within a span of 2 to 3 years. It will be very difficult. And he's also saying that the president is warning people by saying that he's going nowhere. He's saying that watu wengi wananiambia kwamba nijiuzulu. A lot of people are telling me to resign. Even the people that are not my friends are telling me to resign, simply because right now I cannot manage this country. In other words, the president is trying to tell us that I'm not resigning, I'm going nowhere, and I am here to stay.
Nimepata mawaidha mengi. Mumesikia juzi nimepatiwa mawaidha na watu marafiki zangu. Nimepatiwa mawaidha hata na watu ambao sio marafiki zangu pia wananisaidia na mawaidha. Wanajaribu kumwambia sijui ujiuzulu, sijui ufanye namna gani, kwa sababu iko matatizo mingi kwa serikali. Mimi nashangaa hawa watu wote wananipatia mawaidha, wengine si marafiki zangu wananipatia mawaidha, wengine marafiki zangu, pengine hawa wako na sababu ya kunipatia mawaidha ya kama iko shida serikalini, sijui ujiuzulu, sijui ufanye namna gani. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, nimechaguliwa ili nitatue matatizo ya wananchi. Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream. Mimi nilichaguliwa kutatua matatizo ya wananchi.
That is all I had for today. Let me know what you think at the comment section. But just a reminder, if you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can also like, share, drop me a comment and tell me what you think and where you're watching us from. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bye-bye.